Dozen Selection.
Yani alikuwa anapenda michezo michezo hivi, au kwa mfano kukiwa harusi mkasa majirani au ndugu, yani alikuwa anapenda sana akisikia mziki anakuwa anamwigizia Michael Jackson mwenyewe anafurahi. Basi hata majirani unaweza kukuta anasema leo tuna sherehe, Albert yupo? Naambia basi wanamuita naenda. Au anapenda kuchora tu, amekaa mwenyewe anajichorea. Basi ni hivyo tu, akawa ameshamzoea na mwenyewe kwa ucheshi wake, yani anapenda kutania nini, yani mkikaa mnakuwa mnafurahi tu, vituko vyake vya kuchekesha tu. Wala alikuwa asumbui, kama kusoma alikuwa anapenda, alikuwa anapenda kweli. Bado angeweza kuendelea hata kawa zaidi, kwa sababu kusoma sasa alikuwa anapenda. Sasa alipofika nani huku Dodoma huko, ndio kidogo akaanza kuingia kwenye nani mziki.
Naam.
Kwa hiyo akija hapa nyumbani labda likizo, anakuwa anajificha, pengine mnamtafuta, kumbe kazunguka ndio anaandika andika hizo nyimbo. Yaani mimi nilikuwa najua kwamba vyovyote vile ambavyo yeye ataweza kupenda kutokana na kupenda kusoma. Kwa hiyo hata nilipomuona anachora chora, dada zake wanasema mama, unajua Albert amejificha huko anachora chora sijui nini. Sasa baadaye wenzie walikuwa wengine anakuja kumtembelea, kumbe wenyewe wanaelewana, kumbe anajifunza mziki. Basi mimi niliposikia hivyo nikasema atakuwa amechagua hivyo awe mwanamuziki, kwa sababu alikuwa anapenda sana akiona hizi nani muziki wa Michael Jackson.
Naam.
Sababu nashukuru Mungu pia baba alipoenda nani no Nordic, hizi nchi za Nordic, Denmark, alirudi na TV.
Ndio.
Wakati ule Mwalimu Nyerere alikuwa anazuia kuingiza TV na nini. Sasa sisi TV yetu tukawa tunajifungia, tunaangalia, tunazima mikanda. Kwa hiyo sasa muziki tusema kaanza kuupenda kwa kipindi hicho. Alikuwa mwenyewe anaadhimisha, pengine anaweza akasema twendeni leo tukatembee Rock Garden wapi, tunaenda huko tunafurahi, tunakula. Basi na hapa nyumbani pia tunakuwa tumenunua hata kama ni keki tunakata tunakula pamoja naye. Amina, asante.
Nashukuru sana mamangu.
Amina, amina.